Unapoimba unafanya ibada, lakini wakati huo msikilizaji wa kwanza wa nyimbo ni Mungu.
Mm. Kabla ya mimi ambaye niko hapo.
Yaani tunapoimba ni kweli tuko hapo tunasikiliza, lakini zile anayesikiliza ni Mungu, maana anaabudiwa.
Ehe, ehe. Zinasikilizwa na Mungu wa kwanza. Mm. Mm.
Ndio maana pia sisi Waadventista wa Sabato, roho ya unabii inaelekeza kwamba tunapofanya ibada ya uimbaji ni vizuri kanisa zima liimbe, yaani muda mwingi liimbe kanisa zima kuliko kuimba kikundi, mtu mmoja au kwaya.
Mm. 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 Mhm.
Hao waimbe mara chache sana, lakini mara nyingi liimbe kanisa, kwa sababu hakuna anayefanya ibada kwa niaba ya mwingine.
Kanisa zima. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa ni ibada, basi kanisa zima liimbe.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunatoa mafunzo ili wajue namna ya kumwimbia Bwana.
Mhm. Mungu. Mm.
Yeah.
Mm.
Hakuna anayefanya ibada kwa niaba ya mwingine.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa ni ibada, basi kanisa zima liimbe.
Mm. Mm. Mhm.